Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Rapper Kanye West ametangaza nia zake za wazi za kuachana na makampuni makubwa sana mavazi pamoja na mitindo ambayo amekuwa akifanya nayo kazi kwa muda mrefu, Adidas pamoja na Gap. Ameweka hayo hadharani kupitia interview ambayo amefanywa na Bloomberg na kuweka wazi kuwa ni muda wake sasa wa yeye kuanza kufanya biashara hiyo peke yake, yani kufungua kiwanda, ambapo amesema ni sawa, nimetengeneza pesa kupitia makampuni hayo, lakini pia ametengeneza pesa kupitia mimi. Tumetengeneza ideas kwa pamoja ambazo zimeweza kufanya mapinduzi makubwa sana yatakayodumu kwa muda mrefu, ikiwemo mavazi kama jackets, suruali na hata kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye kiwanda cha viatu. Lakini huu ni muda wa yeye kuja na kiwanda chake. Hakuna tena kampuni yoyote ambayo nitafanya nayo kazi ama itakaa katikati yangu, kati ya kampuni husika pamoja na wahitaji, akimaanisha wanunuzi. Hii limeweza kufuatia baada ya hivi karibuni rapper Kanye West kuattack ama kuaccuse Adidas pamoja na Gap kwa kuiga design za kampuni yake ya Yeezy, lakini pia kushindwa kwa makampuni hayo kufungua baadhi ya stores za Yeezy na kisha kuwashambulia pakubwa sana viongozi wa juu wa kampuni ya Adidas kwa kushindwa kuwajibika katika mambo mbalimbali. Licha kuwa kwa sasa rapper Kanye West ana mpango huo wa kuanza kuifanya biashara hiyo bila kuinvolve kampuni yoyote, ni kufanya partnership maybe Gap ama Adidas, lakini upande wa contract ambazo alisign pamoja na Gap and Adidas zina muda mrefu sana. For instance, makubaliano ambayo aliingia pamoja na Adidas, mkataba wake utaisha mwaka 2026, lakini mkataba ambao aliingia na Gap utaisha mwaka 2030. Lakini baada ya hapo sasa kila mmoja atazishika 50 zake. Na kwenye interview Kanye West amesikika akisema kuwa hawa watakuwa ni kama baby mamas wake, yani kwamba watabaki kama co-parenting, na kuwa kuna baadhi tu ya royalties ambazo atazichukua kwenye makampuni haya mawili kutokana na bidhaa ambazo walikuwa wakifanya nazo kazi kwa muda mrefu tangu waingie makubaliano. Plans kubwa ambazo kwa sasa anazo rapper Kanye West ni kufungua Donda campuses katika miji mikubwa kwa nchini Marekani, na sio hivyo tu, kufungua maduka makubwa, shule, kuwekeza upande wa mashamba, lakini pia kuja na bidhaa mbalimbali ambazo zitauzika ulimwenguni, yani nje ya Marekani na hata kufikia kwa huko Afrika. Hii hapa ni SNS Management.